Sana kwa sherehe ya Noeli na mwaka mpya. Ya usiku, dhima kubwa kabisa ni kwamba tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristu katika mwili wa Bikira Maria, kuzaliwa kwa Yesu Kristu katika tumbo la Bikira Maria, ndio msisitizo wa usiku. Lakini katika misa hii ya mchana, dhima kubwa ni kuzaliwa kwa Yesu Kristu katika mioyo yetu. Yaani Yesu Kristu anapozaliwa, Imanueli, Mungu pamoja nasi, azaliwe katika mioyo yetu, abadilishe maisha yetu ili tupate wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hivi kwamba yule Yesu ambaye amezaliwa jana usiku sasa anazaliwa mioyoni mwetu. Kila mmoja anamkaribisha moyoni mwake ili aweze kumfanyia marekebisho, maboresho katika moyo. Sisi wote tu wakosefu, tunahitaji Yesu azaliwe mioyoni mwetu. Tunahitaji Yesu aweze kuturekebisha maisha yetu, aweze kuboresha maisha yetu ili tupate kuwa watu wema, tusiwe na mawaa mbele za Mungu. Kristo. Noeli maana yake kulinda na kutetea uhai wa binadamu. Ni sikukuu ya umwilisho. Umwilisho unautukuza ubinadamu, Mungu kuwa binadamu, mwanadamu ametukuzwa na Mungu, na hivyo tuna deni la kuheshimu utu wetu. Tusimuue mtu yeyote kwa hali yoyote. Usimuue mtu yeyote katika hali yoyote. Katika hali ya mimba usimuue. Tumsifu Yesu Kristo. Usitoe mimba, usitoe mimba. Nyie manesi, nyinyi manesi, usimsaidie binti yoyote kutoa mimba. Nyie maduka madawa, nawaambia katika jina la Bwana, mkome kuuza madawa ya kutolesha mimba, sijui P2 sijui nini nini. Wewe nakuonya katika jina la Bwana, achana na kujishughulisha kutoa mimba. Leo hii unamtolesha mimba binti ya mwenzio, unaona kama unamsaidia, umepata hela, umepata shilingi 200,000 sijui 800,000 sijui. Kesho na kesho kutwa wewe utazaa, binti yako atamtolesha mimba vile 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 vile. Usitoe mimba. Kutoa mimba ni uuaji, Mwenyezi Mungu hapendi. Mara nyingine watu wakikamata mwizi wanamuua. Usimuue mwizi, usimuue mwizi. Wewe ukimkamata mwizi, mfunge vizuri, mpeleke polisi, polisi wakashughulike naye. Na nyinyi jeshi la polisi, nawaonya katika jina la Bwana, nawaonya katika jina la Bwana. Muda mwingine mtu ni mkorofi huku uraiani, ni mkorofi sana, ni mbakaji, ni mwizi, ni jambazi, anafika polisi, siku ya pili mmemwachia. Ndio maana wanapiga muda mwingine, kwani kwa kuwa ninyi mapolisi mnaachia achia watu ovyo ovyo. Tuongee ukweli. Nawaonya katika jina la Bwana, simamieni maadili ya kazi yenu. Mara nyingine unaona mtu amekuudhi, unaamua kumuua. Hapana. Noeli maana yake ni sherehe ya kutetea uhai. Hauna mamlaka ya kumuua mtu katika sehemu yoyote, iwe katika mimba, iwe katika utu uzima, iwe katika uzee, iwe hata kama ni mwizi, hata kama amekukera, usimuue. Huna mamlaka ya kuua. Huna mamlaka ya kuua. Huna mamlaka ya kuua. Hata kama wewe ni polisi umetumwa, piga yule, uwa na bunduki. Wewe polisi, wewe, nakwambia hata kama umetumwa na bosi wako sijui ukamuue fulani jambazi sugu, usimuue. Wewe piga tu bunduki miguuni mle, basi ataanguka. Usimuue. Ukimuua atakaenda kujibu mbele za Mungu. Hautasema mimi ni jeshi la polisi nilitumwa nikaue. Aliyeua ni wewe. Utaadhibiwa wewe mbele ya Mungu. Utaadhibiwa wewe. Na nyinyi mahakimu sijui majaji, nawaonya katika jina la Bwana.
Epukeni sana kuhukumu mtu kifo. Usimhukumu mtu kifo. We nani? We nani? We ni Mungu? Wewe ulimuumba? Huna mamlaka ya kumhukumu mtu kifo. Uwe ni jaji, uwe ni hakimu, uwe sijui wakili msomi, sijui nani nani. Epuka, jiepushe sana kumhukumu mtu hukumu ya kifo. Nadhani message sent na delivered. Ninyi watu wasiojulikana, watu wasiojulikana, mnateka watu, watu wanakufa. Na wewe pia hata kama umetumwa ukateke mtu, Mwenyezi Mungu anakuona. Utakapokufa mbele za Mungu utasema kwamba aliyeteka sijui nilitumwa na fulani, nilitumwa na mheshimiwa. Hakuna mheshimiwa pale. Wewe ndio umeteka, wewe ndio umeua. Watoto wetu wanapotea, watu wazazi wao wanapotea, wanakosa matunzo, kisa wewe umemteka. Kama amefanya kosa, amekuudhi, mpeleke polisi. Na nyinyi polisi zingatieni haki, aende mahakamani basi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 13 inasema usiue, usiue, usiue. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kuua. Hakuna mwenye mamlaka ya kuua. Naongea kwa ukali eh? Ni mambo muhimu, lazima nikemee. Lazima nikemee. Siwezi kusema aha bwana usiue. Usiue. We. Ninapoongea mambo muhimu lazima nikemee. Kwa hiyo wapendwa, Biblia, neno la Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa inasema usiue. Hivyo nasi pia yatupasa kujali uhai, kulinda uhai, kutetea uhai wa mwanadamu tokea nukta ya kutungwa mimba, tokea nukta ya kutungwa mimba hadi pale Mungu mwenyewe atakapoamua kumchukua mtu huyu. Usiue.